Ndio mara ya kwanza nimefika pale shule nikaanza kusoma. Na mimi kitu ambacho watu wengi hawajui, mimi kidato cha kwanza sijasoma. Kwa sababu pale mimi nimefika mwaka huo, ikabidi shule nianze mwakani ambao nilikuwa na miaka 17. Sasa kutokana na umri wangu kwenda, kamati ya shule ikashauriana, ikabidi nianze kidato cha pili. Kwa mimi form 1 sijaisoma kabisa. Nimeanza kidato cha pili, ndo safari yangu ya elimu ilipoanzia pale, nikacheza, nikawa nafanya mazoezi, nacheza mashindano mbalimbali, na waandishi wa habari wengi sasa ndo walianza kuja pale shule, maarufu kazidi, wakaja kumjua huyu mtu ni nani. Yeah. Kwa safari yangu ilianzia pale, nikatimiza ndoto zangu za kusoma kuanzia form 2 nikamaliza form 4. Nikapata pia bahati ya kwenda Marekani kupitia shule hapo hapo.
Walikupa sponsors?
Hawajanipa sponsor of course. Mimi kutokana na zile habari zangu ambazo waandishi wa habari wananifanyia zinasambaa, kwa hiyo walitokea wazungu wakawa wamenitafuta wenyewe. Wakataka kunifanyia, walikuja wa kwanza, wazungu wa kwanza. Nafikiri walishindwana na uongozi na mwenyeji wangu walishindwana wakaondoka. Wakaja wa pili tena nafikiri pia walishindwana wakaondoka. Hiyo ya tatu ambayo nilifanikiwa kwenda, nilikuwa tayari nishamaliza form 4, nimetoka shule na maisha yangu mtaani. Kwa hiyo katika kujitafuta tafuta kufanya mazoezi ndio nilipigiwaga simu kutoka Uganda. Kulikuwa na hao wazungu wako Uganda, wanataka picha zangu, wanataka kunifanyia majaribio. Nikatumia picha, nikatumia clip zangu, wakavutiwa na uwezo wangu, wakasema wanataka wanipeleke Marekani niende nikafanye trial moja kwa moja. Kwa ajili kama nikiqualify watanipeleka college. Kwenda kuendeleza sasa kipaji pamoja na elimu. Nakumbuka ilikuwa 2018.
Ilikufanya upate nguvu kiasi gani?
Yaani kwanza hiyo kwanza toka mimi niko shule tu, nilipofika tu shule nimeanza perform tu. Mimi kwanza pale ilinifanya nipate nguvu sana, ile hali ya kujiamini ilirudi. Nikaanza kujisikia comfortable, nikaanza kuona kwamba watu wananipenda, wanafunzi wenzangu wananipenda, wananijali. Walimu pia walikuwa pia wananishangaa muonekano wangu, kwa hiyo walikuwa wanafurahi ule uwepo wangu. Kwa hata kama nilikuwa nimefanya kosa shule, adhabu nilikuwa sipati zile adhabu kama wanafunzi wenzangu kutokana na jinsi nilivyo muonekano. Tayari mwalimu alishakuadmire. Hata ukikosea hapo umefanya kitu hawezi kukuchapa. Anakuambia tu usirudie. Wewe ni mtu fulani, mtu special hivyo. Umeona? Kwa hiyo niliishi maisha mazuri sana. Mazuri sana ambayo yalirudisha hali yangu ile. Nikarudi sasa nikapata ile confidence nini. Kwa hiyo huko mbele mambo yalianza kuwa mazuri, na nilipopata hiyo nafasi ya kwenda Marekani kiukweli nilihisi kama ni ndoto. Kwa sababu wakati nakumbuka mimi wakati niko mtoto nilikuwa pia na ndoto, nasema natamani siku moja nifike Marekani, watu walikuwa wanaiongea Marekani. I wish one day nifike America. So hivyo nikaenda nikapata nafasi nikaenda Marekani. Nimefika, nimefanya trial, majaribio, nimefanya vizuri. Baadhi ya vyuo vikanipenda, wakataka kunichukua, ila wakashindwa na mwenyeji wangu. Akasema huyu ni mtu wangu hivi na hivi. Kwa hiyo
Ilikuwa inakufanya ujisikiaje pale ambapo unapata opportunity alafu mwenyeji wako anakuambia anaona hawajapanda dau? Ulikuwa unaona anakuchelewesha?
Mimi kiukweli nilikuwa najisikia vibaya sana, sio huko Marekani, toka niko shule. Walikuwa wanakuja, nilikuwa naona kama ndoto zangu wanazififisha, wananicheleweshea riziki yangu, kwa sababu anapokuja mzungu katoka Uingereza, katoka Marekani, anataka kuchukua kuendeleza, anakuambia kila kitu, kwa sababu walikuwa wakija wanaanza na mimi kabla ya kufika kwa mwenyeji wangu, ananiambia atanifanyia 1 2 3. Naona ni vitu vizuri, nasema Mungu asaidie niondoke sasa hivi. Kwa sababu mimi kwanza nijapokuwa nilirudi shule, lakini sasa ile akili ya kusoma tena haikuwepo, lakini nilikuwa nasoma tu na nilikuwa nafaulu tu kwa uwezo wa Mungu. Lakini sio kama nilikuwa na akili tena zile za darasani. Tayari mimi nilikuwa tu na ile akili ya maisha, kutafuta fedha, najua kutafuta fedha, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini akili ya darasani kiukweli ni kama kuforce. Nilikuwa na force. Kwa hivyo kwa kuja wazungu nilikuwa natamani niondoke hata muda huo huo. Wanichukue, wanipeleke. Kwa hiyo walipokuwa wanakuja kusikia bana mzee kazingua hivi na hivi wameondoka, nilikuwa najisikia mnyonge. Kwa sometimes nilikuwa nikikaa peke yangu nalia. Nalia kabisa, nasema
Haujawahi kumwambia kwamba tukubaliane na ofa yoyote inayokuja?
Sijawahi kumwambia kwa sababu mtu ambaye amekuchukua kwenye shule yake anakusomesha bure, Unakula bure, michezo, kipaji chako kinaendelea, huwezi kumwambia. Na mzee alikuwa ni kama mzazi, kama ni kama baba, alafu mimi nilikuwa namheshimu sana. Kwa hiyo nikasema okay, anyway niko ugenini, siwezi kunini, na yeye ndo anajua, na yeye ndio niko chini yake. Kisha kuwa na chini ya mtu huwezi kuwa na mamlaka tena. Otherwise uwe na contract, mkataba. Sababu kipindi hicho mdogo huwezi kujua vitu kama hivyo.
Sasa ulivyoenda Marekani, vyuo vikaa vinakuja kutaka kukuchukua. Story iliendaje hapo?
Okay.
Na watu wa huko walikuwa wanakushangaa au kule na huku tofauti?
Yaani pia naanza nimefika tu Amerika, nimefika pale airport. Yaani sio airport, kwa sababu mimi wakati nakwenda Marekani nilipanda ndege moja ya shirika la Katari. Kwa hiyo mimi nilishuka Katari pale. Pale Katari niliposhuka airport ilikuwa ni balaa kwa sababu nimeshuka tu pale. Kwanza nikakutana na Waarabu hao. Wana hela, wataka kunichukua. Wakataka kunichukua kwa wamependezwa na muonekano wangu, urefu wangu, wasema wataka tukuchukue tufanye biashara moja mbili tatu. Kile opportunity nikaielewa.
Ukataka kugairi.
Nikataka kugairi sasa unawezaje? Umefika Katari, unatakiwa ulale pale, niamke asubuhi nipande ndege nyingine niende Washington. Tena Washington nipumzike masaa kadhaa, ni no New York. Nashuka New York napumzika masaa kadhaa, napanda ndege nyingine nipeleka Washington ambako ndio nilikuwa naenda Seattle. Sasa hapo Katari nikakutana na opportunities zingine ambazo mtu anakuchukulia tofauti. Unajua wenzetu na sisi ni tofauti. Yaani Wabongo na wenzetu ni tofauti. Mbongo anakushangaa, atakufuata mpaka unapokwenda. Alafu hakupi chochote.
Anaomba picha tu.
Atakwamba tupige picha, atakusumbua, atakupotezea muda, ni tofauti na wenzetu. Wenzetu kwanza wanathamini sana muda. Au wanajali sana muda. Wanaamini muda wa mtu ni pesa. Kwa hiyo tu mzungu anakupiga na wewe picha au labda ni Mwarabu, kwanza anakuuliza, alafu wale ni wastaarabu. Wanakuuliza kama utapenda mwenyewe, hutotaka, yani sio lazima, ni watu wastaarabu sana. Na ukiwaambia ni pesa, atakwambia kiasi gani. Mtu mwingine tu anapiga picha, anatoa pesa anakupa. Anatoa dola 50, dola 100 anakupa. Kwa hiyo vitu nimekutana navyo sana. Kwa hiyo wenzetu na huku nyumbani ni tofauti sana. Bora huku nyumbani tuwachoshana tu akili, tuwachoshana mwili, bora, lakini hakuna kingine ambacho unakipata. Na kwa wenzetu wanatambua fursa, wanatambua umuhimu wa watu special kama sisi, umeona. Kwa hiyo hapo Katari pia nilikutana na opportunity, lakini nikasema nitafanyaje? Nikamwambia na ticket, nikaonyesha. Nitakiwa niende nifike Washington. Kwa baada ya kuonyesha ile ticket wasema oh wow, so walikuwa wanataka wanichukua nipeleke hotelini nilale, alafu tuingie makubaliano tukafanya hizo biashara zao. Umeona, na Waarabu wajua walivyo na pesa. Basi ikawa imefeli, nimetoka hapo nimepanda ndege New York, nikapanda ndege nyingine nikaenda Washington, Seattle. Kwa hiyo nikafika hapo, safari ikaanzia hapo. Kwa kweli kule wenzetu kwenye michezo wametuzidi mbali sana, mbali sana. Wanafanya michezo kiprofessional, hata kama japokuwa mimi nimefikia sehemu ambao vyuo ambao ni vya hali ya chini, lakini wanafanya hata mazoezi wanavyofanya ni kiprofessional. Kuna madaktari kila sehemu. Kwanza mchezaji ukiumia, wanawathamini sana wana michezo.
Hapo ulikuta mtu mrefu zaidi yako?
Hapana, sijai kuta.
Hadi wale wachezaji wa Marekani walikuwa ndio mrefu zaidi yao?
Mimi sijai kuona mtu mrefu. Walikuwa ni warefu lakini sijai kuona mtu mrefu.
Walikuwa wanakushangaa?
Hata yeah. Of course nashangaa tukifanya tukitoka mazoezini, yani unajua mimi kila siku ilikuwa ni lazima wale wapige picha na mimi.
Okay.
Sio gym, sio mazoezini, sio kwenye mechi. Lazima. Kwa sababu kulikuwa kuna mtu tofauti. Kwa hiyo pia na wenyewe walikuwa wanajivunia mimi uwepo.
Ilikupa tumaini gani?
Ilikuwa inanipa tumaini, nilikuwa najisikia kwanza furaha, najisikia amani, kwanza niko nchi tofauti na kwetu. Alafu kwa muda mfupi watu tu wanatamani kampani yako. Unajua, wanatamani kampani yako. Mbona kwa hiyo nimekutana na watu tofauti tofauti sana. Kwa muonekano wangu ulinifanya mpaka nilipata mchumba huko unajua.
Hey, ikawaje?
Sasa changamoto ilikuwa ni nanilii. Ni nakumbuka mwenyeji wangu alinitoa out akasema akatutembeze.
Kwenda kutembea kwenye sehemu moja hivi, nikakutana na mwanamke wa kizungu akawa amenipenda, amevutiwa, akaniambia kwamba wanaume warefu ndio vitu vyake.
Alikuwa ni mrefu?
No, mfupi, short, mfupi kabisa, anafika mfupi, yeah.
Mhm.
Aliniambia vitu vingi sana, vitu vingi nikatamani, nikawish, nikasema da, kila kitu mimi natamani, sasa itakuwaje?
Mm.
Umeona? Sasa mwenyeji wangu pia ikawa ni kikwazo. Nilipoingia pale nilikuwa sina namba ya kule, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu pia hata kubadilishana contact. Kwa sababu ukishaingia kwenye nchi za watu ni lazima ubadilishe line, uwe na namba ya kule ambayo itakurahisishia kuwasiliana na watu wa kule. Kwa hivyo vitu vyote mimi nilikuwa sina. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini nikajipa imani kwamba nitarudi tena.
Ikawaje ukarudi Tanzania?
Tanzania nilirudi kwa sababu kwanza mimi nilipata visa ya mwaka mzima.
Okay.
Na hiyo visa ya mwaka mzima wakati miezi karibu mitano sita iliishia Tanzania, mimi nahangaika kutafuta tiketi na pesa ya kukata tiketi. Kwa sababu kumbuka mimi nimepata visa, sina baba, sina mtu wa kunisupport. Alafu natakiwa nipate dola 2,000. Ni karibu milioni 5 hiyo. Sasa dola 2,000 naipataje? Umeona? Kwa hiyo ikabidi nianze kuhangaika kufanya kazi, nikaanza kupita kwa wadau ambao wananijua kuchangisha, baadhi nashukuru walinichangia, lakini bado haikutosha. Umeona? Kwa sababu watu walionichangia nakumbuka nilichangia nikafikisha mpaka milioni 1 hivi. Kwa hiyo ikawa inabaki kama dola kama 1,500 ambazo nilikuwa nazihitaji.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nimehangaika sana, nimehangaika sana, nimeenda mpaka serikalini, nimeenda mpaka kwenye kwa rais wetu wa basketball, lakini changamoto nikashindwa kusaidiwa. Nikaenda mpaka kwenye baraza la michezo Tanzania, pia nikashindwa kupata msaada. Basi nikaamua kutafuta mwenyewe pesa, nimehangaika pia sikupata. Ilifikia hatua nikawa nakata tamaa kabisa kwamba sitokuja, naona visa yangu itaenda ita expire, mimi niko wapi? Hapa hapa Tanzania. Lakini Mungu sio Asumani, siku moja tu nikakutana na mwanamke, na mwanamke akanipenda. Kutana na mwanamke, of course ni Mtanzania lakini ni mtu ambaye yuko nje. Nilikutana naye akawa amevutiwa na mimi, akanipenda, tukajikuta tumeingia kwenye mahusiano. Sasa huwezi amini, Mungu anakutanisha na mtu ambaye hujui. Huyo mwanamke mimi ndo alikuja kunisaidia.
Ndio ukaenda huko Marekani.
Ndo alikuja akanipa, tena alinipa dola 2,000 cash. Dola 2,000. Nikutana naye tu mwezi wa kwanza, nikamwambia story yangu, akasikitika, akaniambia serikali imeshindwa kusaidia, ya basi ya hivi watu wameshindwa kunisaidia.
Ilikuwa inakufanya ujione huna bahati?
Basi mimi kila kitu nilichokipitia nachukulia kama ni changamoto. Ilikuwa inanifanya nione kama ni changamoto za maisha. Mimi bahati ninayo.
Okay.
Bahati ninayo. Sababu bahati ninayo kwa sababu kwa maisha yangu watu niliokutana nao na mpaka sasa hivi nilipofika ni bahati tosha. Ila kuna ile tunasema kwamba sio riziki. Inakuwa sio riziki yako. Kwa hiyo nikaja nikakutana na mwanamke ambaye tulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, ndo alikuja akatimiza ndoto yangu. Akaenda akarudi kwenye nchi yake, akaniahidi baada ya wiki moja akarudi kweli, akaja akanipa dola 2,000. Nikakata ticket na change ikabaki, ndo nikaenda Marekani. Kwa hiyo mimi alikuja kutimiza ndoto yangu ya kwenda Amerika.
Kwa hiyo kumbe sio wale watu waliokuita kule. Kule ulikuwa unajilipia.
Wale wameniita wenyewe walichoshughulikia, mimi walinilipia visa tu.
Mm.
Wananiambia sisi tutakulipia visa, tiketi utajilipia mwenyewe, kwa sababu nilikuwa naenda kwenye trial, majaribio.
Oh, okay.
Ilikuwa ni majaribio. Ingekuwa labda wananichukua moja kwa moja, wao ndio itakiwa wanilipie, kwa sababu mimi hawajawahi kuniona, wameniona kwenye picha. Kwa hiyo ikabidi tu wakaniambia sisi tutakunanilii visa, walitumia 300,000 na kama 400,000 hivi ya visa. Tiketi sasa ikaanza ni mimi kufanyaje baada ya kupata visa, kuanza kuhangaikia mwenyewe tiketi.
Kufuatilia.
Na mimi nikamwambia nitapata, kwa sababu niliamini kwamba nina watu na wadau nitapata, lakini Mungu alikuja kunisaidia, nikutana na huyo mwanamke, tukawa kwenye mahusiano, akanipenda, ndo akaja baadaye akanisaidia, nikaweza kwenda.
Mm. Ilikuwaje
Au watu waliopita walikuwa wanakuongezea muda baada ya trial, hawakupenda uwezo wako?
Mwenyeji wangu kila wakati alikuwa ananiambia kwamba ataniongezea muda, atatuongezea kwa sababu tulikuwa wawili.
Wote kutoka Tanzania.
Wote kutoka Tanzania na mwenzangu mmoja hivi ambaye ni wa kawaida tu. Alikuwa ila yeye alipata nafasi, alipata nauli mapema akatangulia, ila mimi ndo nilichelewa nikaenda wa mwisho. Kwa hiyo alikuwa anatuahidi kwamba atatuongezea muda. Mimi nilivyoona kwamba huyu hawezi kutuongezea muda, ni maneno kupitia rafiki yangu, kwa sababu rafiki yangu yeye aliwahi kwenda, kwa hiyo aligongewa muda fulani. Kwa hiyo yeye visa yake ili expire kabla yangu. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba inaelekea mwisho, akaamua mwenyewe kufanyaje?
Kuondoka.
Kuondoka, kwa sababu ya kuona na mimi tarehe ambayo nilikuwa nimegongewa, kwa akaondoka akaniacha mimi. Nikaendelea kukaa. Mimi nimekaa, nakumbuka ukawa umebaki kama miezi miwili. Ikabidi nimwambie vipi, kwa sababu unajua kule unatakiwa uongeze. Kama unataka kumuongezea mtu muongezee kabla ya mwezi mmoja. Muongezee, au ukichelewa sana kabla ya wiki mbili. Kwa hiyo mimi nilivyofika mwezi mmoja, wiki tatu, wiki mbili, nilivyoona ongezi ikabaki mpaka wiki moja. Nikaona hapa sio kweli. Na alikuwa ananiambia usijali, usijali, usijali. Nikaona hapa nikawaomba watu ushauri. Nikaongea na mama yangu, mama Hashimu, akanishauri, akaniambia mwanangu nakushauri rudi, kama imeisha rudi ili ujitengenezee CV nzuri, usije kuonekana umezamia kwenye nchi za watu. Kwa hiyo muda ulivyofika mimi ikabidi nirudi Tanzania. Lakini wale walinisisitiza sana, waliniplease sana nibaki, nikamwambia nitarudi naenda kuongeza visa. Nakumbuka nirudi Disemba 2018. Kwa hiyo nilivyorudi tu cha kwanza, nilianza kufuatilia taratibu za kupata visa. Kwanza wakati niko Marekani, unajua wakati naomba watu wanichangie, nilikwenda kituo kimoja cha redio cha huyu marehemu Mengi, kama unamkumbuka. Mengi, nienda nikafanya pale interview, sikuwahi kuona naye kipindi hicho alikuwa anaumwa. Kuomba msaada pia sikuchangiwa, lakini nilivyokuwa Marekani, huyo marehemu mzee Mengi, Mungu amlaze mahali pema peponi, mimi alinipigia simu. Akaniambia alipata taarifa zangu kwamba nilikwenda na yeye alikuwa na changamoto kidogo ya maradhi, lakini wakati wangu ananipigia kwa ananiambia anaendelea vizuri, akaniahidi kwamba nikirudi atanisaidia, nikirudi atagharamia kila kitu cha kwangu. Kwa hiyo ni hata nilipokuwa narudi Tanzania nilikuwa na matumaini kwamba sasa ninakwenda naenda kupata msaada mwingine wa moja kwa moja kwamba sitohangaika tena.
Unapata msaada.
Kwa hiyo wakiwa kurudi Marekani ulikuwepo. Kwa hiyo nimepumzika Desemba, nimefika tu nimekaa, nimefika tu nyumbani, nimekaa kidogo, nimekaa labda nikasema ngoja nipumzike leo, nipumzike leo, kesho, kesho kutwa nimpigie mzee, maana ananiambia ukifika tu Tanzania nitafute. Nimepumzika leo, kesho yake sasa wakati napumzika, nimepumzika usiku kama mida ya saa 6 nikasema nimelala, nikasema ngoja niamke, nikachukua simu naingia mtandaoni, naingia mtandaoni nakuta taarifa za kifo cha Mengi.
Oh.
Bora nikasikia bwana mzee amekufa. Mimi kiukweli nilishtuka, nilipata mshtuko mkubwa. Nikasema nini hiki? Umeona imekuwaje? Alafu ndo mtu ambaye nilikuwa namtegemea na niliongea naye na akanipa ahadi.
Ulikuwa unamtegemea.
Kwa ule mshtuko niliopata mimi kiukweli, hata kwenye msiba wake sikuweza kwenda kuhudhuria. Sikuweza kwenda kuhudhuria. Kwa hiyo mimi nilisikitika, nilisikitika nikasema ni mipango ya Mungu. Mbona? Kwa hiyo baada ya hivyo basi nikaanza process zingine upya ambazo kulikuwa na matumaini ya watu fulani, lakini ambazo zingechukua hata mwezi mmoja au miwili. Kwa wakati naanza Januari, bahati mbaya February 19 COVID ikaingia. Sasa hiyo COVID ilipoingia na ilikuja kuharibu kila kitu. Kumbuka COVID imepiga sana Marekani. Sasa kwa jimbo mimi nilikwenda Seattle, kila siku walikuwa kufa watu zaidi ya 500 wanadondoka. Kwa watu walikufa sana, lockdown zikafungwa, vyuo vikafungwa, michezo, kila kitu. Kulikuwa hakuna shughuli inayofanyika. Na mimi nikaambiwa subiri. COVID imepiga miaka 3. Sasa imagine kwa maisha ya Kitanzania kukaa miaka 3 bila kufanya kitu chochote ni ngumu kwa ajili ya kipato, na tushakuwa vijana ni wakubwa. Kwa hiyo ikabidi tu nianze kujiingiza kwenye vitu vingine. Kwa hiyo nikafikiria nikasema, mimi Sina kipaji kimoja. Pia nilikuwa na ndoto za kuigiza, ninapenda filamu toka niko mdogo. Nikaanza kujiingiza kwenye filamu, hasa filamu za mapigano action. Nilikuwa napenda sana. Nikaanza kutafuta wadau, kukutana na watu, basi nikaanza kujiingiza kwenye sanaa taratibu taratibu. Mpaka leo hii najishughulisha sanaa na shughuli zingine kama matangazo, mapromotion, manini, pia ni influencer, umeona.
Ndio unajishughulisha huko.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo navifanya sasa hivi.
Okay, wow.
Hata nyimbo za wasanii nafanya kama ile ya Rose Muhando Secret Agenda, nimefanya. Wasanii wengi nimefanya nao.
Hongera.
Ya, asante sana.
Ni kama mwanzo mpya, yani safari moja imezaa safari nyingine.
Safari moja imezaa safari nyingine kwa sababu ni Mungu anapanga.
Yeah.
So mimi ni Mungu anapanga tu kwamba anakupangia maisha kwamba utapita hivi, utaishi hivi, utaishi hivi, utaishi hivi. Kwa hiyo mimi naamini katika Mungu. Mungu ndo anaamua mustakabali wa maisha ya mtu, ya mwanadamu. Kwa hiyo inawezekana kwa upande wa basketball haikuwa riziki yangu. Haikuwa riziki, lakini japokuwa mpaka leo watu wananiambia nenda kacheza basket italipa. Lakini sasa ishakuwa mkubwa na miaka 30. Ishakuwa mkubwa na kwenye.
Kumbe sio mkubwa sana.
Unahisi na miaka mingapi?
Sijui, yaani 30 naiona midogo na kuna ni mrefu zaidi.
Mimi na miaka 30 sasa hivi. Na kwenye michezo hasa international, ukiwa na umri kama wa kwangu ni ngumu kupata nafasi. Wanapenda kuchukua vijana kuanzia miaka 18, 16, 19, 20, 21, 22.
Yeah.
At least umezidi sana 24, 25. Wanapenda kuchukua vijana hapo in the future. Umeona? Kwa hiyo sasa umri pia unamata, wanaangalia sana umri, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo mtu unaamua ufanye vitu vingine.
Hivi ushai kumtisha mtu? Yaani ushai kutembea sehemu mtu akakuona akakimbia au akaanguka au aka
Hao ni wengi. Mimi toka hata pia nasoma nini, wakati nasoma sekondari, ile mida ya mazoezi ambayo tunaamka alfajiri, tunakwenda mazoezini saa 12 asubuhi, nikipita barabarani nakimbia. Mimi nishasababisha sana ajali nyingi. Unakuta barabarani unafanya mazoezi unakimbia, wanapita madereva bodaboda, dereva aangalia anapokwenda anageuza shingo kunishangaa mimi. Kwa hiyo wengi sana walishadondoka, walishapata ajali.
Uh-oh.
Walishagongana sana kwa ajili yangu, nishasababisha hizo ajali. Hiyo pia kukutana na watu, kukimbia, kuogopa, nishakutana nao wengi tu, mtu anakimbia anaogopa. Umeona, nishakutana na watu wakazimia.
Kuna kitu gani kuhusu nyie watu warefu zaidi ambacho unapenda kutuambia sisi watu wafupi ambacho hatukijui kuhusu nyie watu warefu?
Yeah. Sisi watu warefu kwanza ni wapole, hatuna shida na mtu, watu wastaarabu, watu wakarimu, sio waongeaji sana, hatuna hasira.
Kula unakulaje?
Kula mimi nakula tofauti. Mimi ninapokula sio kama wewe au mtu wa kawaida. Japokuwa kuna watu wafupi wanakula, wanapeleka.
Kwa wewe?
Kwa mimi nakula mfano labda nimetoka mimi nafanya mazoezi. Nafanya sana mazoezi. Mfano nimetoka mazoezini labda ni asubuhi. Naweza nikala chapati 8, nikala chapati 8, nikala supu
Hey. 8 kwa asubuhi moja.
asubuhi, na chai na matunda.
8 na chai. 8 na supu.
Maji nakunywa lita 4.5 kwa siku. Kwa siku, chakula cha mchana, unga dona nakula robo tatu, robo tatu na mboga yoyote ile nakula.
Okay.
Usiku wali pia ni robo tatu. Ila kula sometimes nakula hadi kilo.
Peke yako.
Njaa, ukisikia njaa.
Kwa hiyo nyie mnakuwa mna njaa sana?
Sisi hatuna njaa sana, inatokana na vitu ambavyo unavifanya. Sio kama mtu anaona njaa sana. Inatokana na shughuli ambazo unazifanya. Mimi ni mtu wa mazoezi. Umeona?
Okay, yeah.
Mfano sasa hivi mimi nimekuja niko kwenye kipindi sijala. Maana nikitoka hapa njaa nitakayokuwa nayo sio naenda kulipiza mchana na usiku.
Kilo 2. Una ushauri gani kwa watoto ambao wana urefu zaidi kama wewe, ambao wapo mashuleni wana feel hiyo ulivyokuwa unajisikia wewe kabla hujawa Julius the Giant wa sasa hivi, ulivyokuwa unajisikia kunyanyapaliwa, kutopenda shule, una ushauri gani kwa hao watoto na wazazi wao?
Mimi kwanza Na washauri kwanza, nilipenda kuwashauri watu ambao sasa ndio hao watu ambao wanawabeza, wanawashangaa, wanamchukulia mtu tofauti, kwa sababu sisi binadamu wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sio vizuri kumchukulia mwenzio tofauti, unamdhihaki, unamtukana, sio vizuri. Watu wa hivyo wapo, mimi mwenyewe nishakutanaga na hivyo vitu, sio vizuri. Chukulia tu kama ni binadamu mwenzio wa kawaida, hakuzuru, hakufanyi chochote. Why umtukane, why umdharau? Kwa sababu na pia dharau kwenye maisha sio nzuri.
Kwa sasa hivi plani ya kuoa unayo?
Plani ya kuoa ipo, lakini naweza kusema mpaka sasa hivi miaka 30 sijaoa wala sina mtoto. Nafikiri pia ni kwa sababu ya hizo kauli. Ya hizo kauli wasema, japo ndio wapo wanawake wengi wanataka mbegu nini, lakini pia nakuwa nafikiria vitu vingi. Naambiaga mpaka nijipate.
Kwa sasa hivi unajihusisha na brand influencing na kutangaza matangazo.
Issue zangu mimi kwanza ni mwigizaji, kama mtu ana movie zake, ana kazi zake anataka tufanye, nafanya matangazo, promotion, kama mtu anataka kunitumia kwenye matangazo, anataka kunitumia kwenye mapromotion, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni nje ya mkoa, nafanya. Pia ni influencer, ni mtu mwenye ushawishi kwenye jamii, una jambo lako la kijamii unataka tufanye. Umeona, mimi pia ni balozi wa usafi wa mkoa wa Dar es Salaam.
Hongera.
Umeona, ni balozi na nahamasisha sana watu wadau kufanya usafi na kutunza mazingira. Nimefanya sana hizo issue na serikali, pia nafanya nyimbo na wasanii.
Ilikuwa ni muda mzuri kuwa na wewe, muda wetu hautoshi, tuna maswali mengi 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 ya kuongea, lakini natumaini kuna watu wamesikia kitu, wamejifunza kitu, na ilikuwa ni muda mzuri wa kuwa na wewe.
Ndio.
Chochote cha kumalizia?
Chochote cha kumalizia, kwanza nimalizie pale uliposema na washauri wale vijana ambao wako kama mimi, labda wajisikie vibaya. Na hizo simu mimi nishapigiwaga. Nishapigiwa simu kijana kwamba mimi ni mrefu, najisikia vibaya. Kuna mama alisha pia nipigia simu akaniambia kwamba mimi na mtoto wangu ni mrefu, anajisikia vibaya, hatoki ndani, anaogopa wasichana, sijui hivi na hivi. Hebu naomba uongee nao mshauri. Kwa hiyo mimi nikawa ni mshauri. Kwa hiyo ningetumia fursa hii kuwashauri kwamba kwanza vijana wajikubali. Yaani cha kwanza wanatakiwa wajikubali kwamba tayari ameshakuwa vile. Cha pili, unajua kuna ile tabia kwamba mtu akishakuwa mrefu watu wanavyomdharau, kwa anakuwa akitembea anakuwa anatembea kwa kujiinamisha hivi ili na yeye awe mfupi.
Mfupi, yeah.
Na tayari Mungu alishakupa ni mrefu. Kwa hiyo wawe tu comfortable, watembee vizuri, wanyooke. Ni mwili tayari Mungu ameshakupa. Huwezi jua Mungu amepandikiza nini kwenye huo mwili. Unaweza kuwa mtu mwingine una kalama kubwa hujui. Kwa hiyo maneno ya watu yasiwakatishe tamaa, sababu binadamu ni binadamu, hakuna binadamu aliyokamilika. Watu wanaongea maneno yanaumiza na nini. Mimi ningekuwa labda ni mtu wa kukata tamaa, ningekata tamaa kipindi hicho niko mtoto, au ningeshaba chukua maamuzi ya kujizuru, kwa sababu hii inakuwa sio nzuri. Mtoto mwingine anaweza akashindwa kabisa kuvumilia akaamua kujizuru, labda kunywa sumu, labda kujinyonga, kwa sababu watu wa jamii fulani wanamtenga, wanambagua. Lakini mimi sikuweza kufanya hivyo. Mimi nilibaki na Mungu wangu, kwa namuomba Mungu sana ananisaidia, ananisimamia. Mwisho wa siku nikaja nikawa ni jasiri. Nikawa ni jasiri mpaka leo hii. Watu hawaniambii kitu.
Hongera sana.
Asante.
Nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Wewe ni jasiri.
Pia wale ambao wanataka kunifuatilia mitandao ya kijamii, Instagram The Giant Julius, TikTok kama mtu mrefu TZ. Pia nina channel yangu ya YouTube bado ni ndogo, watu waende wakanifuatilia, wakasubscribe account yangu kama mtu mrefu TZ, ya ili waje waone kazi zangu nyingi. Kuna kazi ambazo nitazifanya mwenyewe, kazi za sanaa na kazi zingine wataziona. Yeah.
Hongera sana, natumaini wamesikia. Asante ndugu mtazamaji wa kipindi chetu, tunafurahi kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Tukutane tena wiki ijayo, maana mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine. Ciao.